Habari gani mwanafamilia wa Together Online, ni wakati mwingine tena tumekutana tuzungumze kuhusiana na hiki ambacho kinaendelea huko kwenye mitandao ya kijamii. Tuko na
H Baba, Toto la Mwanza, H Baba, Hamisi Baba, H Baba.
jitu la Mwanza. Nilicheka ufafanuzi wa jina lake, anasema yeye alijiita Hamisi Baba kwa sababu hajalelewa na babake.
Kwa kabidi yeye yani yeye ni yeye mwenyewe ni baba, yeye ni yeye na mtoto ni yeye.
Ajipe mwenyewe.
Haya bana, H Baba mwenyewe.
Sasa H Baba bwana akaweza kuzungumzia issue nzima ya Diamond kuonekana ameonyesha chumba ambacho anaweka viatu tu.
Okay. Viatu, kile chumba kina partition, kuna partition ambapo kuna viatu, kuna sehemu kuna makofia, kuna sehemu kuna nguo. Kwa hiyo
Kuna sehemu pia kuna kofia tu.
kuna kofia tu, alafu na sehemu tena kuna nguo. Yuko vizuri sana kijana. Pesha kuna pia Dogo Janja hivi hivi, na yeye pia Dogo Janja naye anaishi kama ya Mondi, na yeye anaweka pangilia hivyo hivyo.
Yeah, of course.
Vitu vingi sana vya kutosha.
Dogo Janja aliambiwa, nasikia bwana Dogo Janja unapea 100 za viatu. Akasema, brother, mbona ndogo hivyo?
Sema blow. Utajia pia 100 kweli.
Mbona unapea ngapi? Hamna, sitaki kusema lakini umenipa ndogo sana hizo.
Punguza sana.
Sasa Diamond bwana, siku ya hivi juzi tuliweza kukuletea taarifa kwamba ameonekana bwana kumpatia zawadi shabiki yake ambaye ni Issa Azam, chawa wake huyo.
Okay.
Na juzi kati pia hapo alimpa gari. So unaweza kuona kabisa jinsi gani ambavyo Issa Azam anakula burudani.
Anapendwa na anapendwa na bosi.
Anapendwa sana.
Kwa bosi kwa sababu alikuja kumwambia hivi viatu vyeupe mimi waga nikivaa mara moja sirudii. Kwa hiyo inabidi uchukue hivyo vile kwa juu uchukue na hivyo vingine hivi hapa chini. Nikivaa mara moja sirudii. Kwa hiyo manake akawa yani akivaa viatu akivaa leo akivua hivyo vimepakiwa jumla, aenda kununua vingine tena. Kwa hiyo vinakuja ni mtu wa hivyo. Nikasema tu enjoy maisha.
Sasa H Baba bwana, baada ya kuona hivyo amekuja na kuongea. Tumsikilize sasa hapa H Baba akizungumza.
Ile. Unaonyesha vile vitu vya kijinga kabisa vile. Vile navyo viatu sasa. Mjomba, hivi. Unajua mimi kuna muda huwa nacheka. Unaonyesha sasa hivi vitu gani vile? Unaonyesha. Unaonyesha nini yani? Cha kwamba kwenye zile kabati zako umepanga viatu. Mimi Mwanza na chumba kizima kimejaa viatu. Juu. Hachana na kuonyesha kiatu pea moja moja. Mimi chumba kizima kimejaa viatu, vimejaa mpaka juu. Sijui hata napeleka wapi. Sasa mimi kwa siku nanunua labda pea 5. Kwa siku moja. Kwa siku labda pea 5. Kasoro Jumapili na Jumamosi ndio sinunui raba. Siku zote huwa nanunua raba pea 5, pea 4. Nimekosa sana pea 2. Kwa sababu Mwanza ndio sehemu ambayo inaongoza kwa viatu. Na viatu Mwanza ni bei rahisi. Unamuonyesha mtu viatu, viatu gani? Alafu midosho maviatu ya Kariakoo, unamuonyesha nani?
Umeona micheni.
Aise.
Ni hatari sana.
H Baba huyo.
Kwamba ana chumba kwao Mwanza kwake amerusha viatu vimejaa mpaka juu.
Sio kuvipanga.
Sio kuvipanga. Yaani imagine viatu vimejaa chumba kizima. Vimejaa chumba kizima. Unajua hapo nilikuwa najaribu kuimagine nasema hivi kweli inawezekana? Yaani viatu vibebane maana yake kuna kule
Umechukulia kama huko tulimokaa ofisini kwetu kitu kijae.
mpaka juu, maana yake kule vya chini vishakuwa sio viatu tena, vishagaoza. Yaani vile sio viatu tena. Kwa sababu kama vimekandamizwa juu, maana yake hana mpangilio kwanza mzuri, kwa sababu ilikuwa takiwa vipangilie vikae poa. Halafu kama anachukua pea 5 kwa siku, maana yake kwa mwezi anakuwa na pea kama 100. Anachukua anakuwa kwa sababu pea 5 mara siku pea kama 100 hivi.
Amna, anakuwa anapea kama amna.
Inafika kwa sababu ni siku 5, kwa sababu ni siku 5 mara 5 tukizidisha mara 5 inakuwa ni 25, mara 4 100 hii hapo.
Achukulia pea tano,
Mara 5 kwa sababu anatoa siku 2.
mara kwa anatoa siku mbili.
Mara 5. Siku 2 maana yake mara 5.
Okay, mara tano, si ndio?
25 hiyo mara 4 100.
Alafu mara nne.
Kwa hiyo maana yake ni pia 100 kwa mwezi. Kwa kila mwezi, kwa mpaka si mwezi wa 10 ameshanunua pia 1000. Mpaka sasa hivi mwezi wa 10 toka mwezi wa kwanza ana pia 1000. Huu ni mwaka huu. Kwa bado miaka ya nyuma ile,
Ametudanganya.
ni hatari. Watanzania wasanii sio kuamini kabisa. Ukisikia kwamba wewe ni msanii, msanii sana wewe. Ukimsikia mtu anasema kwamba wewe ni msanii msanii, basi elewa kwamba wewe ni msanii. Wana uswahili mwingi. Kwamba pea 5 kila siku. Nikichalala sana pea 2. Kwa manake ngoja acha tuamini kwa sababu tusimpinge mtu kwa sababu hatujui.
Kwa hiyo kama kamwezi asipopiga pea 100 ni pea 70.
Pea 70 hizo ndo zinakuwa zinachezea pale, lakini ndo viatu vyake.
Maana zinunua hata jero jero eti.
Labda zile 5,000, labda 10,000, 30,000, 20,000 nini vitu kama hivyo. Sasa lakini kweli kila siku afu unajua anasema kila siku, wakati kuna siku tunamwona yuko Dar kwa Harmonize pale na wao anakuwa anachukua kuku. Yeye lakini anasema lakini anasema anachukuliaga Mwanza.
Kwamba kila siku pea tano. Sasa kama kila siku pea tano, yani unazivaje? Kwa sababu kabla hujazivaa hizi za leo, leo labda tuseme kesho tutatoa zingine.
Kesho anachukua zingine. Na kesho anachukua zingine.
Je, zile sasa zitavaliwaje?
Wasanii, usanii yani ile kwamba wewe ni msanii wewe. Trust nobody, yani usimwamini msanii yoyote mbele yako.
Usilete mambo ya kisanii.
Yani ndo hayo sasa maswala. Yeye anakuambia pea 5 kila siku, kwa mwezi anakuwa na pea 100, kwa mwaka mpaka simu za 10 ana pea 1000 ambayo kashanunua zimo ndani amerushia. Kwa miezi miwili iliyobaki hizi pea 200. Maana mwaka mzima atakuwa na pea 1200. Pea 1200 mara tatu anakuwa na pea 3600 miaka mitatu hizo. Huyo ni mnyama hechi baba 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 baba.
Mwanangu, naona umeamua kumpigia mahesabu kweli hapo.
Sasa hesabu kidogo ipo kichwani, maana ina rotate tu na haraka haraka hivi. Watu ambao kidogo tumebarikiwa mahesabu ya haraka haraka tuko vizuri sana. H Baba bana ameniacha hoi. Kama yuko hivyo. Nikaona mpondea Mondi alichokuwa anakionyesha ni upuzi, ni utoto.
Kweli.
Mpaka anakwambia nilikuwa nacheka mimi.
Huyu hapa anasema kwamba yani huyu jamaa angepata tuzo ya BET angesema kapewa fake. Kwamba yani huyu jamaa hata kama Diamond angepata tuzo ile ya BET angesema kapewa fake.
Akasema yale macheni ya Mondi ni fake. Yale ambayo Diamond alirusha kijembe na kusema kwamba acheni kuvaa vitu fake itakuja wakate shingo. Yeye anakuja anamwambia kwamba cheni gani? Zile fake. Eti baba ana mambo.
Huyu anasema kwamba huyu ndo chawa wa Harmonize. Kwa sababu kwamba nawe kuanzia leo nataka uwe chawa wangu, yani we kazi yako ni kunisifia tu na mimi nakumwagia madola. Anasema alafu dola 100 100 tu, ili mradi unimwagie masifa mpaka kidume nitoe, mpaka kidume nikutoe kwenye cheo cha uchawa nikupe cheo cha mke wangu tajiri.
Kalima story. Anaambiwa Anaambiwa kama na wewe kama vipi uanze kunisifia kwanza, unanimwagia masifa kama yote.
Kumbe ni Kalima story. Huyu hapa sasa kwamba wivu tawaisha lini? Maana mwishi kupauka. Ila kumfikia Diamond bado sana.
Baadaye.
Kwa sababu kwamba hapo najiuliza, yeye ndo alianza mziki kapigwa chini hadi na wakina Marioo, wakina Zuchu wapo Afrima. Anasema baadaye ni mshauri mtoto wangu eti wasikilize wazee. Alafu kipindi hicho wazee ndo wakina H Baba na Mwijaku. Watoto fanyeni mazuri, wazee wengine ni kwamba watoto fanyeni mazuri, wazee wengine ni wakina H Baba tu.
Hawana issue. Eti watoto ni mshauri wasikilize wazee wako, wazee wa kina Baba.
Hawana issue kidogo. Sasa kwamba na Baba Levo pia pamoja usimsahau na Juma Lokole.
Watakuja kwa wazee. Wazee watakuwa wa Konde Gang.
Kwa sababu huyu hapa pia amewataja Wakonde Gang.
Na sawa wakina Juma Lokole.